Vitu vikakukataa. Unashangaa unalima shamba, baada ya kuvuna hauvuni. Umenielewa? Ardhi. Ardhi ni wewe. Ukisoma pale Mwanzo 2:7, wewe ni mavuno. Unaweza ukawa na roho ya kukubalika, lakini ardhi ikakukataa. Angalia Kaini aliambiwa hatakuwa na makao. Maana yake hata ardhi ambayo ataishi, ile ardhi haitamzalia matunda. Ana kibali. Tena kibali, unaweza ukawa na kibali, akaja rafiki yako ambaye ana kibali, akakuambukiza hiyo roho. Sasa unaanza kuniambia mchungaji, tufanyeje? Tuanze kuangaliaje wenye vibali? Ni neema tu ya Mungu.
Amina.
Sema ni neema ya Mungu.
Ni neema ya Mungu.
Kaini aliambiwa hautakufa, hakuna atakaye kuua, lakini nimekuwekea alama, hautakuwa na makao, utakuwa mtoro, utaishi maisha ya ndege, utalala hapa, utaenda hapa, yaani utakuwa hivyo, lakini hautakuwa na makao. Lakini kwa nini aliambiwa hivyo? Alimuua ndugu yake, alimwaga damu. Kuna damu zinamwagwa za bila hatia. Aliua. Na watu wana roho ya kuua. Unaua hata biashara ya wenzako, unaua ndoa za wenzako, unaua uchumi wa wenzako, lakini unasema nataka kwenda mbinguni. Utakuwa hauna makao. Mungu atusaidie.
Amina.
Kuna kitu umeelewa hapo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo? Tunamchambua huyu mtu ni mtu wa namna gani? Kitu kingine, ukikosa kibali unakosa nafasi ya pili. Sema nafasi ya pili ni ipi?
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Nafasi ya pili. Nakupa mfano mzuri tu. Nafasi ya pili. Kuna watu hawezi kuwa na nafasi ya pili kwa Mungu. Tunaona maisha ya Dorcas kwa kwenye Biblia, Matendo ya Mitume 9:36. Yule mama ukimsoma maisha yake, alikuwa ni maisha ya utumishi. Aliishi maisha ya kuwatunza yatima, aliishi maisha ya kuwatunza watu wenye shida. Yule mama siku moja ikatokea mauti, akafa. Alipokufa, wakati wanapanga kwenda kumzika, watoto wakapata ile taarifa ya kwamba aliyekufa ni mtumishi wa Mungu. Na huyo Dorcas kazi yake alikuwa anawashonea mavazi, alikuwa anawavalisha. Alikuwa anafanya nini? Anawavalisha. Alikuwa anafanya nini? Anawavalisha. Wale watoto wakasema haiwezekani Dorcas afe, haiwezekani Dorcas akate roho, haiwezekani huyu mama azikwe, kwa sababu ametenda matendo mema, kwa sababu alijitoa kwa moyo wake wote, kwa sababu alitumika kwa moyo wake wote, alituvalisha. Wale watoto wakaenda wakainua yale mavazi, wakasema ni nani atakayetuvalisha? Ni nani atakayetuvalisha? Wakamwendea mtumishi wa Mungu Petro. Wakamwendea mtumishi wa Mungu nani?
Petro.
Petro alipoona kile kilio cha wale watoto, Petro alipoona maombolezo ya wale watoto, Petro alipoona wale watoto wameinua zile nguo makanzu, akaenda kuomba, akaendea ile maiti. Alipofika kwa yule maiti, akapiga magoti, akamshukuru Mungu, akamwambia Mungu, mponye mtu huyu. Angalia kilio cha hawa watoto. Tunatafuta mtu wa nini?
Nafasi Ya pili.
Nafasi ya ngapi? Ya pili. Kuna mtu ana nafasi ya pili, nitakupa kibibilia. Watu waliopata nafasi ya pili. Ukikosa kibali unakosa nafasi ya pili. Yule mtumishi wa Mungu akaomba, akalia, akaomboleza. Alipolia, mtumishi wa Mungu Dorcas akarudi, akawa mzima.
Amina.
Alipokuwa mzima akamleta mpaka kwa watoto. Watoto wakamwona Dorcas wakafurahi.
Amina.
Huyo ni mtu aliyeishi maisha ya nini? Ya nafasi ya pili. Kilichofanya apate nafasi ya pili ni nini? Naomba mniambie watumishi. Ni nini?
Utumishi.
Utumishi wake, matendo yake mema. Matendo yako mema yatakurudishia kibali cha mara ya pili.
Amina, amina.
Mnakumbuka habari za Daudi? Daudi kuna dhambi alifanya. Hiyo dhambi alimpenda mke wa mtu, mke wa Uria. Alipompenda mke wa Uria akafanya nini? Hakuishia hapo, akamuua na mume wake, akamuua Uria, akamuua vitani. Hiyo historia mnaijua. Lakini alipogundua ya kwamba amekosa, sema alipogundua ya kwamba amekosa, alienda mbele za Mungu akaomba toba na rehema, akaomboleza, akamwambia Mungu, nimekutenda dhambi, Mungu nimekosa, Mungu nimeenda kinyume, akalia.
Alipogundua
Hiyo inaitwa toba ya mgeuko, toba ya matengenezo. Akatengeneza maisha yake na Mungu. Alipolia ile toba, Mungu akamsamehe, akampa nafasi ya ngapi?
Amina. Ya pili.
Ya pili. Ndio namsikia Daudi nabii, lakini ni alikosea, ila alipata nafasi ya pili.
Ya pili.
Angalia mtu anayekosa nafasi ya pili ni mtu wa namna gani? Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yuda. Yuda alikuwa rafiki na Yesu. Alikuwa mshika mkoba. Alikuwa historia zote za Yesu alikuwa anajua. Kokote Yesu alipokuwa anaenda kufanya huduma alikuwa anaenda naye. Lakini angalia alipomsaliti Yesu. Alipomsaliti Yesu, alikosa moyo wa toba, alikosa nafasi ya pili. Yuda akafa na akafutika. Haijalishi alikuwa mbeba mikoba. Akakosa nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili.
Ya pili. Akakosa nafasi ya pili. Inakusaidia nini wewe? Inawezekana huko unasema sijui mimi inanihusu nini. Mtu mwingine aliyepata nafasi ya pili ya kujilipizia visasi alikuwa Samsoni.
Amina.
Wote mnajua habari za Samsoni.
Amen.
Samsoni alipokwenda kinyume akategwa, akatoa siri ya utumishi wake, baadaye akadhalilika, akatobolewa macho, akang'olewa nini, akavuliwa nguo. Baadaye alijisikia vibaya, akamwambia Mungu, naomba nafasi ya pili nijilipizie kisasi. Kwa nini? Kwa maadui zangu. Pande la mtu limeangushwa mweleka. Lakini alipolia, alipoomba, Wafilisti wanasema tumemaliza. Samsoni yuko anasaga ngano akiwa uchi, anacheza ngoma akiwa uchi, kumbe nywele zinaendelea kufanyaje? Kukua, kukua, kukua. Baada ya muda wana habari, Samsoni alikamata jengo, watu wako wanakula, wanakunywa, wanastarehe. Samsoni hawajui kwamba nguvu zimesharudi, akakamata jengo kaa, akakamata nguzo nyingine kaa, akaanza kutikisa zile nguzo. Watu wanashtuka, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kumbe jamaa ameshapokea nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili.
Ya pili. Samsoni akafa na maadui zake wote.
Wote.
Hello?
Amen.
Sema waliopata nafasi ya pili.
Waliopata nafasi ya pili
Nafasi ya pili kupata kibali ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwa nini? Inawezekana wewe ni mama au ni baba, umeoa, mke amekufa au ameondoka au amekuacha. Ni mke wako wa ujana. Ni mke wa nini?
wa ujana.
Wa ujana, au ni mume wako wa ujana. Yaani huyu mtu mwenye kukosa kibali cha mara ya pili anaweza asioe kabisa wala asiolewe kabisa. Halo?
Amina.
Nafasi ya pili ni ya muhimu sana. Nafasi ya pili. Inawezekana umezaa mtoto mmoja na yule mtoto akaondoka, lakini ukakosa nafasi ya pili ya kuzaa mtoto mwingine. Inawezekana ulikuwa bilionea Ugonjwa umekaa muda mrefu. Mungu akamwangalia Hezekia, akamtuma nabii Isaya, akamwambia nenda kwa Hezekia, mwambie ugonjwa alionao hatapona, atakufa. Hivi ungekuwa wewe ndio umeambiwa ingekuwaje? Ninapokujua. Ulishaenda kwa mtumishi akamwambia utakufa? Shamuona dada mmoja ameombewa ombewa, ghafla kafika kwa mtumishi mmoja akamwambia, ninaona mwezi wa 9 tarehe 18 utakufa. Namkonyeza mwenzako. Yule dada alikuwa na kitoto ndo amejifungua cha mwezi mmoja. Alipopokea ile taarifa, yule dada alianza kutafuta msaada. Mbaya zaidi, alipoambiwa akaenda kwa mganga. Ambie jirani yako, unataka uangukie wapi? Na watu wanaangukia kwa waganga. Yule dada alipopewa hiyo taarifa akaenda kwa mganga. Mganga akampa vya kumpa, akamwambia nenda uweke pale nyumbani. Ile ameweka tu pale nyumbani, mwanaume akakimbia nyumba. Sema trela ya kwanza.
Trela ya kwanza.
Mwanaume akakimbia nyumba.